Kusamehe na kuachilia sio jambo rahisi, lakini kwa sababu ya Mungu samehe. Hata ukisema hautasamehe bado haitakusaidia. Hata ukisema ubaki na hayo moyoni haitakusaidia chochote, ndio kwanza itakuletea matatizo zaidi. Wakati mwingine maumivu tunayoyapitia, changamoto tunazozipitia, kuna wakati tunaweza tukaapa kwamba hatutasamehe. Lakini tukifikiria kwa ajili ya huyu Mungu tunaona bora tusamehe. Ijapokuwa maumivu ya kusamehe ni makubwa. Wakati mwingine gharama ya kusamehe ni kubwa kuliko ile ya kutendewa. Kwa sababu mtu anapokutendea anaona kama amekukomoa, anaona kama amekuumiza. Zaidi anakuwa ni maumivu pale ambapo unataka uachilie. Unagundua ndani ya moyo wako kuna maumivu makali. Yale maumivu, kiwango ambacho unataka usamehe ni kama mama anayetaka ajifungue. Unasikia ndani uchungu, unasikia ndani maumivu makubwa. Lakini nataka nikwambie, maumivu makubwa ya jino ni pale ambapo halijang'olewa, ni pale ambapo bado limepamba moto. Lakini utakapoling'oa jino, maumivu yanaondoka. Uchungu unaopitia ni kwa sababu hujaamua kutoa hicho kitu. Amua kutoa, amua kuachilia, kwa sababu baada ya kuachilia utapata amani. Kuna namna Roho Mtakatifu anashindwa kukaa ndani yako ni kwa sababu ndani ya moyo wako umeweka uchungu. Ndani ya moyo wako umeweka hayo maumivu ambayo uko nayo. Tunaumizwa, tuko duniani. Tunaumizwa, tunapitia mengi, tunapitia changamoto nyingi. Kuna wakati tukasema, Mungu, hivi kweli uko pamoja nami? Mungu kweli upo? Mbona umeruhusu nipitie maumivu haya? Haitasaidia sana. Amua kuachilia. Biblia inasema kwamba ni heri ya wapatanishi, kwa sababu utakapopatanisha au utakapopatana na mtu, wewe una heri mbele za Mungu. Amua sasa kuachilia na samehe kwa ajili ya Mungu. Kibinadamu huenda usingesamehe, lakini kwa sababu ya huyu Mungu samehe. Kama Mungu anatusamehe maovu yetu yale tunayomkosea, tena mengine tunamkosea kwa kukusudia kabisa, kwa kujua kabisa, lakini Mungu ni wa huruma. Anaamini kwamba siku moja tutabadilika. Anaamini kwamba siku moja tutakuwa ni watu wengine. Kusamehe sio kitu rahisi. Kusahau ni kitu kigumu zaidi. Lakini anza kusamehe. Na ukisamehe usikumbushe tena kwa yale yaliyotokea, kwa sababu shetani atatumia mlango huo huo kukurudishia maumivu. Potezea tu. Acha, amini kwamba limeshapita, limeshatokea. Na hata ukibaki nalo moyoni haitasaidia chochote, haitatengeneza chochote, haitafaa chochote. Amua kwamba imeishatokea, imeishatokea, imeishapita, imeishapita. Fungua ukurasa mpya. Mwambie Mungu sasa, ingia ndani ya moyo wangu. Mwambie Roho Mtakatifu, ingia ndani ya moyo wangu. Nitengeneze, mimi ni mwanadamu. Nifungue. Nipe moyo wa nyama, moyo wa kuachilia. Kuna wakati vinang'ang'ania. Kuna wakati ukikumbuka ni kama mtu ameshika sindano alafu anaenda kuchoma choma kwenye kidonda kibichi. Ninajua inaumiza, lakini kwa ajili ya Mungu tunashauriwa tusamehe. Kwa ajili ya huyu Mungu tunashauriwa tusamehe. Yesu tulimuudhi kwa namna nyingi, tulimkataa kwa namna nyingi, lakini bado amekuwa karibu yetu, bado amekuwa karibu kwetu, bado amekuwa wetu. Samehe lolote lile, popote pale, kwa pito lolote lile, kwa mtu yeyote yule aliyekuumiza, msamehe. Utangazie moyo wako kwamba nimesamehe. Jiambie mwenyewe kwamba nimeamua kuachilia kwa ajili ya Mungu. Hata nikibeba moyoni haitanisaidia kitu. Nimeamua kusamehe, nimeamua kusamehe, nimeamua kuachilia, nimeamua nimwachie Mungu. Yeye ndiye apigane, yeye ndiye awe mhukumu wa haki na mhukumu wa kweli. Samehe mtu wa Mungu. Samehe kwa ajili ya huyu Yesu. Samehe kwa ajili ya wokovu. Samehe tu, achilia tu, kubali tu kwamba hakuna namna. Samehe ili Mungu akutumie. Samehe ili Mungu afanye upya ndani ya maisha yako. Huwezi kujua baada ya kusamehe Mungu atakuvusha wapi. Huwezi kujua baada ya kusamehe Mungu atakuponya nini. Wengine katika kusamehe tu uchungu unapotoka na matatizo yanatoka. Samehe, bora ulie alafu uachilie, useme Mungu, nimekuachia wewe. Limekaa ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu, linanitesa. Angalia, unashindwa kufanya mambo yako mengine, umebaki na hilo tu. Kila ukikumbuka unaona kama kuna mwanga wa maumivu unakuja ndani ya maisha yako. Mwambie Mungu, nisaidie, nimeamua kuachilia, nimeamua kusamehe, acha lipite.
Usiwe mhukumu, acha lipite. Usilipize kisasi, acha lipite. Usigeuze jambo hilo kulifanya kutangaza kwa kila mtu, utaongeza matatizo. Samehe, naye ni binadamu. Mwanadamu anakosea, mwanadamu anakosea. Ijapokuwa wapo wengine wanatumiwa na shetani, lakini bado ni wanadamu. Mwanadamu anakosea, hata wewe kuna mengi umekosea. Samehe kwa ajili ya Mungu. Mungu akubariki. Ninaamini utasamehe na umesamehe. Ubarikiwe sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Namwomba Mungu akutie nguvu. Namwomba Mungu aondoe uchungu ndani ya moyo wako. Na kuombea Mungu akupe amani mpya. Biblia inasema kwamba amani ni wapayo si kama dunia itoavyo. Iko amani anayoitoa Kristo, nami nakuombea iingie ndani yako kwa jina la Yesu. Unatamani kuendelea kuwasiliana nami? Namba WhatsApp nimeweka kwenye screen yako. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Barikiwe sana, uwe na wakati.